Unajua kuna watu wamelelewa namna ambayo ukiwasikiza yale mazungumzo yao akitakiwa sasa atajibu vipi? Bwana Ali anamwambia Nyerere, akasema Nyerere, wewe si unajua matumizi yangu, wewe si unajua matumizi yangu mimi eh.
Mm.
Maka lazima mkewe awe na gari yake, si naye awe na gari yake eh. Sasa mimi mshahara unanipa mimi akafanya kazi Congress, mimi ndio utaniwezesha mimi kuishi kumwisha na mimi unaniambia nisifanye biashara namna gani bwana? Kufanya biashara niache kazi vipi bwana? Anamwambia hivyo. Lakini ndio azimio la nani ile leadership code, afu ile leadership code Kambona katika saidia kuandika ile ndio imewekwa kwa kiongozi bwana, usiwe nani bwana eh.
Sifanye biashara.
Sasa yeye bwana Ali yeye anasema Nyerere bwana, wewe unajua maisha yangu mimi toka zamani bwana. Yeye bado kijana ana mapesa tayari. Akawa akaambiwa, akaandikiwa barua na Boke Mutaka. Kwa barua hiyo ndio mwisho wa kazi. Akawa ameacha kazi. Sasa akaingia kwenye biashara full time sasa. Ananiletea mwenyewe kwenye kitabu ambacho huko ni mswada tumeandika kinaitwa Under the Shadow of British Colonialism. Asema mimi nikaenda Uingereza kwa mambo ya biashara yangu, lakini kabla sijaondoka mimi nimezungumza na Kawawa vitu fulani fulani hivi, kaniambia. Na bwana Ali ana kawaida ya kuweka diary. Kwa hiyo akaandika. Sasa sijui jina la Kambona likatokea katika ile diary yake. Kenda kule kafanya biashara yake vizuri, amerudi Dar es Salaam. Kumbe bwana yeye alikuwa hajui watu wa usalama wa taifa walikuwa wakimfuatilia, labda kwa hofu naye atakuwa katika watu ambao wanamchimba Mwalimu. Lakini bwana Ali Mungu hakumuumba hivyo. Mungu alimuumba. Mimi nimeishi naye toka udogo wangu mpaka namuhitimisha mzee wangu. Sasa siku anarudi amekamatwa, kakamatwa uwanja wa ndege. Sasa alikuwa na briefcase na wale walimwachia bwana Ali kesha clear immigration passport pale, kesha pita na watu forodha customs, kamkamata kumpeleka kwenye chumba kwa mahojiano. Ungekuwa unamjua bwana Ali ungeelewa jinsi alivyohisi. Na alikuwa mkewe Mama Muni Bi Zainab alikuwa kwenda kumpokea, na bwana Abdu alikuwa amekwenda kumpokea, lakini bwana Abdu yeye akawa ameingia ndani.
Ndio.
Hawa watu walikuwa maarufu, ameingia ndani ile bedi ya kuzuia watu, yeye kaingia ndani akapokea ile briefcase ya mdogo wake akaishika, akatoka nayo nje, ile kasalimika. Vipi Abdu, mbona Ali atoke? Alikamatwa. Anasema bwana Ali na mkuu wa usalama wa taifa Mzena alikuwepo chumba cha pili, kulikuwa na dirisha la kioo, anaona yanayotendeka kule. Katika kupekua ile diary yake, sijui pocket diary, wakakuta jina la Kambona Kawawa, wakataka kujua hii inakujaje.
Ndio. Usikaje kwenye gari yako.
Bwana Ali akahadithia hii, anahadithia hii, amekasirika kama mimi ndo nimefanya yale jambo. Aliumia, aliumia sana. Wakati anaingia kwenye Mercedes ya kakake Abdu, wanarudi nyumbani, Abdu anasema, Ali, mimi hili sikubali, hili mimi hili sikubali, hili lazima nitakwenda kwa Nyerere hili. Maana umeona wameumbuliwa, wamefedheheshwa.
Mm. Wamedhalilishwa.
Sisi wakufanywa hivi leo, yule atufanye sisi hivi. Sema yule si alikuwa anashirikiana na wakoloni huyu kutupiga vita, sisi ndio pigana uhuru tutafanya namna hii.
Mm.
Bwana anasema, anamwambia Bwana Abdu, sikiliza bwana, wale nini bwana, hao wametumwa na Nyerere bwana. Bwana Ali kwa mdomo wake, watu wanajua mdomo wake hauna subira. Sasa Mama yao akawaita, akaambia nini? Make zile habari zile zilizagaa sana. Mama Daisy, mama Bi Mluguru, mama yao akimjua Nyerere mwanaye Abdu wa Kitusi, rafiki yake mama yake Nyerere Bi Mugabe, akaambia Abdu Ali, kimetokea nini? Nini kimetokea? Nasikia nyinyi na ndugu yenu hamuelewani, mnagombana, mkamatwa, nini? Kitu gani kimetokea? Bwanani anatembea miguu, anambia mama, wewe wacha tu, wewe wacha, wewe unajua, wewe usiingilie, wewe wacha, wacha. Nitakupa story. Wewe kama manake ikawa sasa ile jambo limeenea na kila mtu lima.